Kwa siku ya leo tunayo makala ambayo yanahusiana na mambo ambayo yatakushtua kidogo hapa ulimwenguni, maana yamekuwa ni mwendelezo wa makala ambayo yanahusiana na kifo kutokuwepo au kuweza kudhibiti kifo kupitia njia moja au njia nyingine, mtu akaweza kutembelea dunia, lakini vile vile akaitembelea ndani ya miaka ijayo akiwa anatembea kwa siku ya leo au miaka iliyopita akiwa yupo leo. Maana yake akaweza kaishi kesho au akaweza kuishi jana. Utasema halieleweki, lakini kwa siku ya leo tutaonyesha kiimani tena, kidini na kimafundisho na maandiko wanasemaje kuhusiana na kitu hiki kinachohusiana na maisha baada ya kifo ambacho kimekuwa gumzo na utata mkubwa sana hapa ulimwenguni, hapa ikiwa inahusishwa na vitu vingine ambavyo vinaitwa time traveling. Kwa mara nyingine, jua zaidi una subscribe hapo chini. Kwanza kabisa tunaanza tu na hapa tukufahamishe kwa mara nyingine kuhusiana na time travel. Ni nini kwanza kitu kama hiki ambacho kinashangaza wengi? Ni lazima iwe na wala sio lazima iwe sawa na kile unachokifahamu wewe au kile ambacho umekuwa ukikisikia. Maana utakuwa duniani unasikia, lakini yapo mengi yaliyofichwa zaidi ambayo tutakufunulia kwa yale ambayo tutabahatika kupata, maana wapo watu wenye siri. Jambo hili ni sawa na kurudisha muda nyuma na kuleta uhalisia wa jambo lililopita ulifanye tena, ama kupeleka muda mbele na kufika ambako wengine hawajawahi kufika bado wanaelekea huko. Yaani uifike kesho kupitia muda kabla kesho yenyewe haijawahi kufika. Oh, maajabu! Wala sio maajabu, maana unaweza kujua wapo mitume, wapo watu ambao wanatabiri na watu wapo ambao wanaweza kutafasiri nyota za watu. Hawa wote wanatembea ndani ya time travel, lakini yapo kile kingine ambacho kinaitwa kwamba Mungu anamwambia mtu, anampa ufunuo mtu wa mambo yatakaokuja ndani ya future. Yote haya kwa lugha ya kawaida ni time travel ambayo inafanyika hapa. Kitabu cha A Girl from Tomorrow kinaweza kukupa mwanga zaidi kuhusiana na haya mambo ya time travel. Lakini katika maisha ya ulimwenguni hapa ambayo tunaishi, kuna quotes za siri bado hatujazipatia kabisa, wala hatuzifahamu hata kidogo. Siri iliyojificha nyuma ya kifo na maisha baada ya kifo na ufufuo au ufufuko mpya kutoka kifoni au kutoka ndani ya kuitwa mfu na kuweza kuwa mzima tena, huku we mwenyewe ukiwa unashiriki kwa njia moja au nyingine au usishiriki. Swali unaweza kujiuliza we mwenyewe ni je, ni mauzauza tu ama kuna mwanga wa ukweli uliojificha au uliofichwa ndani ya haya mambo? Naomba sasa twende kipengele utata wake kwa kila kipengele, tukianza na kipengele cha imani mpaka nje ya imani, yani ni utata mtupu ambao tutakujuza hapa chini. Hebu tuende kwanza hapa. Jua zaidi una subscribe. Asili ya binadamu inasemekana kuwa ni Afrika. Wengi wanasema hivyo, na ni fununu ambazo zimekuwepo ulimwenguni hapa, na Waafrika wakijaribu kurudisha asili yao. Utasema unaongea nini? Hili halijawahi hata siku moja kupotoshwa, wala haijawahi kupingwa na mtu wala kitabu chochote, isipokuwa vitapatikana vitabu vya imani ambavyo vitakwambia zamani fulani alianzia mahali fulani, lakini vitabu vyote ikumbukwe, vipo vitabu vilivyoandikwa na uhalisia ni kwamba vyote vimeandikwa, na vingine wanasema vimeshushwa. Yawezekana vimeshushwa, lakini walioviandika na waliovikusanya ni wana wa mwanadamu, binadamu wale. Unafahamuje kama hakuna figisu zilizofanyika mle ndani wakati vinakusanywa?
Utasema Roho Mtakatifu, hebu tuangalie kiundani. Na tunaambiwa vile vile kuwa asili ya Mwafrika ni miaka milioni nyingi sana iliyopita binadamu akiwa anapatikana. Asili ya dunia ni Mashariki ya Kati kiimani. Nenda ukasome vitabu vinasema hivyo kidini. Ni dunia ya Mashariki ya Kati. Tuangalie misahafu takriban yote na madokezo ya kidini yanazungumzia uumbaji wa dunia kwenye ulimwengu wa kiimani kama chanzo na asili yake ni Mashariki ya Kati. Hapo ndiyo penye chimbuko, lakini umri ukitofautiana kutoka imani moja mpaka nyingine, nasi tunabaki upande mmoja tu wa asili ya mwanadamu na si asili ya dunia, ambapo maisha siyo haya tu, bali kuona na kuishi kesho au kiishi jana au kuishi jana. Haya mambo ni moja ya mambo ambayo imekuwa kama tabu au mwiko au ni laana, lakini wengine wakisema ni kufuru. Maana yake kufeli na kutenda dhambi kwa baadhi ya watu kulingana na imani zao, kujadili. Lakini kuyajadili mambo haya maana yake, lakini lazima tuyajadili au lazima kujadiliwa, kwa kuwa hiki ni kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho kama kimeandikwa kwenye kitabu maana yake lazima kipo. Namaanisha vitabu vya dini, namaanisha vitabu vya imani, zipo nyingi duniani, lakini kama vimeandikwa mle yawezekana vipo, na kama havipo basi kwa nini viandikwe? A secret au siri nzito. Wanaosomea mambo ya dini duniani hapa au wanaosoma kitu ambacho kinaitwa theology, dini, wana vitabu vingi sana wanavyovisoma vinavyohusiana na dini, lakini vingine vikionyesha uwazi wa maisha hapa duniani, vikionyesha hali halisi ya maisha tangia enzi hizo za zamani, maisha mwanadamu yalikuwaje katika continent zote hapa Afrika, Amerika, Asia, Europe, hata na nchi zingine za huko mbali. Lakini kipo kitabu kimoja kinachojulikana kama The Life After Death. Ebu kitafute hapo ukisome, uangalie yaliyoandikwa humo ndani. Lakini uangalie chapisho la kwanza ambalo lilichapishwa mwaka 1912 na kina kurasa chache sana, ni kama karatasi 65. Lakini yaliyoandikwa ndiyo yanayofikirisha kabisa sana, na ni wazi kuwa swala la mauti ni kama imeamriwa kutofundishwa kwa waumini, kwani yangeleta mkanganyiko na kutokuelewana, tena ikiwezekana na kutoelewa ni nini kinafundishwa, hivyo pengine kupunguza hata ufuasi au waumini wa imani fulani. Na ukumbuke mafundisho mengi ya dini nyingi ni kuhusu maisha baada ya kifo. Sasa haya ndiyo tunayoongelea katika makala ya siku ya leo. Kwa mujibu wa kitabu hiki, mtu akifa huendelea kuishi, ila huwa anabadili form au anabadili aina ya maisha anayoyaishi, yani uhalisia wake unabadilika kivingine na anakuwa kama ilivyo vitu vingine usivyokuweza kuviona, lakini vipo kama upepo, gesi na vinginevyo ambavyo huwezi ukaviona, lakini utavisikia vipo. Upepo kwa mfano huwezi ukauona hata siku moja, lakini utaona miti inayumbishwa na upepo, na upepo ukivuma mwingi na kuambia unaweza kuharibu vitu vingi, na upepo una nguvu kuliko vile vitu ambavyo wewe unaweza kuviona, hata vile ambavyo vilitengenezwa na mikono ya mwanadamu. Sasa hapa concept ya muda ndiyo inaweza kukufumbua macho zaidi kuhusu maisha baada ya kifo na kusafiri katika vipindi vyake tofauti, kwa kuwa pamoja na uhalisia tunauona na kufafanua, muda ni sehemu ndogo sana tu ya ukweli wa muda wenyewe. Ni kitu gani sasa hiki Mtu anaweza kujiuliza kama binadamu tuko programmed au kama binadamu tuna system ya ubongo au system ya maisha ambayo kuona muda jinsi tunavyouona, na unapotoka kidogo katika programu hii au unavotoka kidogo katika maisha ambayo hayo uliyoprogramiwa nayo, basi yatakuwa ni mambo mengine, hutakuwa wewe tena. Hii unaweza kushangaa ni jinsi gani muda ulivyo, na hapo ndipo unaweza kupata picha ni jinsi gani unaweza kwenda katika vipindi tofauti theoretically au kwa nadharia, na labda vipindi vingi vina exist au vinaishi au vipo kwa pamoja. Past, present na future vyote kwa pamoja ukaweza ukaviona. Maana yake ni sequence za muda zilizopo kwa wakati mmoja. Yaani wewe ukaweza kuona future sasa hivi, ukaona miaka 1000 ijayo kuna nini, ukaona sasa hivi yaliyopo sasa hivi, au ukaona ya jana au past miaka mingi iliyopita. Utasema hujaelewa labda.